Licha ya Wasafi TV kupitia katika kipindi kigumu Januari hii 2021, lakini hii haijamdisappoint Diamond Platnumz kuendelea kuonyesha roho yake ya tofauti baada ya kumtunuku Baba Levo kitu ambacho huenda ilikuwa ni dream ya Baba Levo muda mrefu kidogo kuweza kudrive car. Kuna vitu vimetokea vingi hapa katikati, tumeona vimeikuta Wasafi mwaka jana, anazungumzia Wasafi wamefungiwa kama mara mbili hivi, lakini Januari hii wamekutana pia na kasumba ya kufungiwa kutokurusha matangazo yao ya Wasafi TV baada ya miezi 6. Hii ni taarifa ambayo TCRA waliitoa hapo juzi kati, na watu wakaamini Platnumz huenda akawa kwenye kipindi kigumu ambacho hana uwezo wa kufanya kitu chochote kama hiki ambacho amekifanya. Kitendo cha kumpa mtu gari sio kitendo kidogo, yani kwa kipindi hiki ambacho watu wanaamini Platnumz anapitia yeye pamoja na Wasafi nzima kiujumla, watu hawakutegemea kama tunaweza tukaona msanii anapewa gari, na imekuwa kawaida pia ya Diamond Platnumz kutoa magari na vitu kama hivyo hapo, yani zawadi kubwa kubwa imekuwa so hadisi kwa Platnumz kufanya hivyo. Baba Levo amekuwepo Wasafi kwa muda wa miezi kadhaa mpaka sasa hivi. Ukaribu wa Baba Levo pamoja na Wasafi tumeushuhudia siku kadhaa hapa nyuma, and tumeona Baba Levo akiwa karibu sana na Diamond Platnumz. Ameitwa majina mengi sana, kuna watu wanamuita Chawa, kuna watu wanasema wamemuita majina ya aina tofauti tofauti, lakini pia baada ya Baba Levo kuibuka na staili yake mpya ya ambayo amekuja nayo ya kusuka nywele, amefananishwa na bidada Sho Madjozi kutoka kule South Africa. So sasa hivi Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki new Harrier, new model Harrier ambayo ni nyeupe kama ya Lavalava ambayo alipewa pia na Diamond Platnumz. Baada ya Baba Levo kupewa gari hii, kuna maneno yameibuka mengi sana. Naona kuna watu wanajaribu kuhoji, lakini tumeona pia Baba Levo ametupostia gari yake akiwa nayo maeneo ya Dick Sound pale kwa ajili ya kuweka sound nzuri nyuma ya gari yake hiyo ambayo ni mpya. Hatuelewi ni nini kita happen baada ya Baba Levo kuondoka na gari yake maeneo ya Dick Sound na akiwa ameshafunga sound nzuri kabisa. Tunaamini kelele zake zitakuwa sio za nchi hii. Baba Levo bwana ni moja kati ya wasanii sasa hivi ambao wanamiliki Harrier bana, new model kabisa. Baba Levo ameiposti hii gari hapa, ndani ya gari kukiwa na mtoto wake, na ameandika maneno fulani mazuri hapa. Ameandika thanks Diamond Platnumz, namuomba Mungu atuvushe salama kwenye kila gumu tunalopitia. Nafikiri ni pamoja na gumu ambalo Platnumz analipitia kwa kipindi hiki baada ya Wasafi TV kufungiwa kutokurusha matangazo yake. Haijaishia hapo tu, and then baadaye ndo tumeona Baba Levo ametupostia akiwa yeye na gari yake, lakini pia kwa fundi wake ambao Wasafi mara nyingi wamekuwa wakimtumia kutengeneza gari zao na kufunga sound zao akitamba bana, na ameandika kwamba fundi majumba, and ameandika pia kwamba bango linajieleza bwana. So bango tunaliona hapa, tunaiona Harrier new model white, yenye white color, lakini pia tumemwona yeye akiwa na fundi wake wana enjoy kama ambavyo amekuwa akisema mwacheni mtu enjoy. So tumeona Baba Levo hapa ana enjoy akiwa yeye na fundi wake. So mpaka sasa hivi Baba Levo habari za kuburuza buruza miguu ama daladala, lakini pia lift lift huenda ikawa ndo basi tena. Nimeona moja kati ya comment hapa, kuna jamaa ameandika haya sasa Chawa Pro Max naye anatembelea matako kwa usaidizi wa Harrier. Baba Levo kaka yake Sho Madjozi kwa mshahara gani? So kuna watu pia walikuwa wanahisi kama huenda Baba Levo ameinunua hii gari, lakini kwa posti yake inaonyesha kabisa kwamba gari hii amepewa na Platnumz Diamond, japokuwa Platnumz time hii hajaweka wazi akimzawadia Baba Levo gari. Ni gari ambayo Baba Levo ameionyesha tu hapo, na kwa shukrani ambazo amemshukuru Platnumz, inaonyesha wazi Platnumz amefanya vitu Baba Levo kuipata hii gari hapa. Nimeona comment pia, kuna watu wanajiuliza kwamba kwa utangazaji upi mpaka Baba Levo upewe gari na kazi yenyewe umeanza juzi tu. Kuna watu wanatangaza na kutangaziana, lakini mpaka sasa hivi hawajapewa hizo gari. We inakuwa vipi mpaka umepewa gari, na sio gari tu, umepewa Harrier bana. Afu Kumbuke juzi kati tu kuna mtangazaji wa Wasafi pia alipewa gari aina ya Crown. So time hii imekuwa zamu ya Baba Levo, lakini Baba Levo hajatuandikia wazi kwamba gari hii amepewa na Diamond Platnumz. Ameiposti tu na kumshukuru Platnumz. Huenda Diamond Platnumz time hii hakutaka ionyeshe kwamba yeye ndo amehusika na kuitoa zawadi ambayo Baba Levo ametupostia hapa. Amempa kama kumpa tu kwamba nashukuru kwa yote, lakini pia Baba Levo amekuwa mstari wa mbele sana kumtetea Diamond kwenye vitu ambavyo amekuwa anavifanya. So huenda ana deserve kupata aina hii ya gari kwa sababu mjini jua kali bwana. So sasa hivi Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao watakula kiyoyozi muda wowote anapoelekea studio, anapoelekea kutangaza, kurekodi na vitu kama hivyo hapo. Sasa hivi Baba Levo atakuwa anatembelea makalio tu muda wote, mtazamaji. So moja kati ya vitu ambavyo watu wamevishangaa kutoka kwa Platnumz Diamond ni yeye kuamua kumpa Baba Levo aina hii ya gari. So urafiki between Baba Levo na Platnumz Diamond huenda ukazidi kukua kwa sababu Baba Levo na Diamond Platnumz tangu wameanza urafiki wao hakuna ambaye alitegemea kama tutaona hiki tulichokiona hapa mpaka sasa hivi. Baba Levo akiwa anaenda Shishi Food pale atakuwa anaenda na mkoko, lakini pia anaenda Wasafi TV pale na FM Mbezi Beach atakuwa ana drive mkoko wake bana. Mambo mengine mengi naamini yata happen. Januari hii imekuwa nzuri sana kwa upande wa Baba Levo, diwani mstaafu au vipi bana? Mimi naitwa Samba, unachokitazama hapa ni Gospel Unlock. Nafikiri time nyingine itakuwa bora zaidi. Huaga tuna subscribe, tuna comment, tuna turn on notification, kengele na vitu vingine vina happen hadi time.